Kuwa ninaye Yesu, imani yanambia hakika kuwa sijapotea. Kuitwa Mkatoliki nipo njia sahihi, ambapo Yesu Kristo aliweka misingi yake, tena alimkabidhi funguo Mtume Petro: juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Usiyumbishwe ndugu, imani yako. Makanisa yanaongezeka kila kukicha, na wengine wanadiriki hata Mungu kumuigiza. Wengine wanajiita kuwa ni mitume, na wengine wanasema wao ni manabii. Hawajui watendalo, Bwana Mungu wasamehe. Najivuna hakika kuwa ninaye Yesu, imani yanambia hakika kuwa sijapotea. Kuitwa Mkatoliki nipo njia sahihi, ambapo Yesu Kristo aliweka misingi yake, tena alimkabidhi funguo Mtume Petro: juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Usiyumbishwe ndugu, imani yako. Biblia wanatumia kuwapotosha watu wengi, bila hata kutafakari maandiko hayo ipasavyo. Wanasoma na kuyakariri hivyo hivyo yalivyo. Matokeo yake huvuruga imani ya wenzao. Hawajui watendalo, Bwana Mungu wasamehe. Najivuna hakika kuwa ninaye Yesu, imani yanambia hakika kuwa sijapotea. Kuitwa Mkatoliki nipo njia sahihi, ambapo Yesu Kristo aliweka misingi yake, tena alimkabidhi funguo Mtume Petro: juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Usiyumbishwe ndugu, imani yako. Waamini wa Katoliki, tulinde imani yetu, tusije tukadanganyika na dini za kupotosha. Hakuna uweza kupata sakramenti zote, bali katika kanisa hili takatifu la mitume. Mungu tusaidie, tuilinde imani yetu. Najivuna hakika kuwa ninaye Yesu, imani yanambia hakika kuwa sijapotea.
Kuitwa Mkatoliki ndipo njia sahihi ambapo Yesu Kristo aliweka misingi yake, tena alimkabidhi funguo Mtume Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Usiyumbishwe ndugu, imani yako.